PDS Zanzibar TV for community change.
Shirikisho la Sanaa limewataka wasanii wa Zanzibar kutambua uwepo wa siku ya msanii na kuhakikisha wanaikuza sanaa ili kufikia malengo waliyokusudia. Siku ya wasanii Zanzibar itakayoadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 ya mwezi wa 5 kwa kila mwaka kuwa ni siku ya msanii, ikiwa ni mara ya kwanza kwa upande wa Zanzibar. Katibu Mkuu wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar Ali Simba Abdullah amesema siku hiyo imeandaliwa baada ya Royal Tour ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iliyofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja, kwa kuandaliwa matukio mbalimbali ikiwa na kauli mbiu sanaa ni ajira, sanaa ni biashara.
Kubwa ambayo shirikisho hilo lilisajiliwa tarehe 3 mwezi wa 11 2022 na mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa ajili ya kuwatangazia kwanza wasanii wote, wadau, wapenzi wa sanaa na watu wote ambao wanaendelea kuifuatilia sanaa yetu Zanzibar kwamba kila ifikapo tarehe 5 ya mwezi wa 5 kwa kila mwaka itakuwa ni siku ya msanii Zanzibar. Vile vile siku hii imeadhimishwa na imeandaliwa kwa mara ya kwanza baada ya Royal Tour ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana huko Kizimkazi. Inaonekana ipo haja ya kuwa na siku ya msanii Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kutilia mkazo suala hili kwa mara ya kwanza na wasanii kutoka katika kila chama cha sanaa Zanzibar kwa kuiazimisha kwa kuandaa matukio mbalimbali ambayo ya kuikaribisha siku yetu hii. Tumeona wiki hii nzima ambayo tuliokuwa tuko nayo, vyama tofauti vimeazimisha kwa kufanya warsha, kwa kufanya panel discussion, lakini tulikuwa tuna zinduzi za chama tofauti ambazo zilizokuwa zimeenda. Yote hayo ilikuwa ni kuiazimisha na kuingojea siku yetu hii ya leo. Shirikisho letu limeandaa press hii kwa mara ya kwanza baada ya kuona siku yetu hii tunayo mambo mengi ambayo yaliyokuwepo tunayajua, lakini tukasema tuwaite vyombo vya habari kwanza kuwajulisha wasanii wote, wadau wote, wapenzi wote waelewe kwamba sisi wasanii tuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini miongoni mwao waelewe na wanatakiwa waipaishe dunia nzima ielewe kwamba Zanzibar sasa imeona ipo haja ya kuwepo kwa siku ya wasanii. Hivyo ningelipenda kuitangaza rasmi tukifuatiwa na kwanza uongozi wa Shirikisho la Sanaa, lakini pia Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni. Tungelipenda kuwatangazia rasmi kwamba leo tarehe 5 mwezi wa 5 ndiyo siku ya msanii Zanzibar, na kauli mbiu yetu ambayo tunaokwenda nayo ni sanaa ni ajira, sanaa ni biashara. Lakini pia ningelipenda kwa kutuunga mkono wasanii wote, pia ningelipenda kuzipeleka shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuunga mkono wasanii wote Zanzibar na kuipa kipaumbele Wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo katika harakati tofauti. Tunaona katika matukio ya kitaifa wasanii wanakuwa wapo kipaumbele, wanapewa kipaumbele. Hii inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais naye yuko pamoja na sisi sana.
Naye mjumbe wa kamati ya Shirikisho la Sanaa Siti Amina ametoa wito kwa wasanii kuungana kwa pamoja kuikuza tasnia hiyo na kuitumia fursa zinazojitokeza na uwepo wa mikakati madhubuti ili kuleta mabadiliko kupitia sanaa zao.
Lengo kuu tu ni kwamba hii tarehe 5 mwezi wa 5, pengine kwenye kipindi hiki inakuwa ni kipindi cha low season ambacho kwa sasa hivi Wizara ya Utalii inasema ni green season. Inabidi tuondoshe hii low season kwa sababu inarudisha uchumi chini.
Kwa hiyo kwa wasanii, huu ni wito wetu kwamba hii ni fursa kwetu, tutumie huu muda wote, pengine tuanzishe tamasha maalum ambayo litakuwa linafanyika kwenye hichi kipindi ili utalii wetu uweze kunyanyuka juu. Natoa wito mwingine kwa wasanii kwamba imefikia time tuache kuongea, umefikia huu muda sasa tuje pamoja. Tuna bahati kubwa sana, tuna kiongozi msikivu sana, Mheshimiwa Rais Mwinyi kwenye hichi kipindi. Ni lazima tuitumie hii fursa ipasavyo na tuache kulalamika, tuje na mikakati thabiti. Na ninachoamini ni umoja ni nguvu. Shirikisho la Sanaa Zanzibar, wasanii tuko tayari, viongozi tuko tayari kwenye hili. Tunaomba wasanii tuje pamoja, tuingie kwenye vyama ili kwa kuleta mabadiliko. Naomba serikali yangu pendwa, wanatusikia sikivu, wizara yetu pendwa wanatusikia sikivu, baraza letu la sanaa wanatusikia ni wasikivu, kwamba wasanii imefikia time sasa ya kuamka na kuleta mabadiliko kupitia hii sanaa yetu.
Aidha, katibu ushirikiano na uhusiano wa shirikisho la sanaa Taimur Rukan amewashukuru viongozi mbalimbali kwa kuunga mkono shirikisho hilo na kuwataka wasanii kuendelea kuikuza hiyo iliyoadhimu.
Na tunaadhimisha tarehe 5 ya msanii wa Zanzibar. Pia hichi kitu hakijawahi kutokezea hapa, lakini viongozi wetu akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia kwa kauli yake kwamba ifanywe tarehe 5 kuwa ni siku ya msanii Zanzibar. Tunaomba tuiheshimu, tuithamini na tuiendeleze hii siku.
Mimi Fatma Salim, PDS Zanzibar TZ.
PDS Zanzibar TV for community change.